Magazeti ya leo ya Juni 20 yameandika taarifa mbalimbali. Tuanze sasa na gazeti la Mwananchi. Kubwa ni mjadala wa bajeti ya serikali, gesi na sukari ni bomu. Leo tutakuwa na hili la gesi, hili la gesi na sisi tutalivalia njuga, tutalikalia kidete. Wabunge wameipinga tozo mpya ya gesi kwenye magari, badala yake wameitaka serikali iweke ruzuku. Msukuma akumalia sheria ya sukari, akumbushia bunduki zilivyotumika Magalani. Sasa kuna mambo makubwa mawili ambayo hivi sasa nchini yanazungumzwa, Hilda, swala la gesi na swala la sukari.
Sukari.
Sukari hasa kwenye utaratibu wa kuagiza sukari kutoka nje, lakini pia kwenye swala la gesi, tozo ambayo imeongezwa ya zaidi ya shilingi 300 kwenye kila kilo moja ya gesi.
Ya gesi.
Wakati huo tunapiga debe gesi itumike kwa ajili ya mazingira, lakini vile vile kama mbadala wa mafuta.
Nishati safi kwa ujumla.
Nishati safi kwa ujumla. Lakini taarifa hiyo utaipata zaidi hapo. Ipo taarifa nyingine ya mapya mauaji ya Asimwe, paroko msaidizi mbaroni, licha ya jeshi la polisi kutangazwa kushikiliwa kwa watu 9 akiwemo wanaodaiwa kuhusika na mauaji mtoto mwenye ualbino. Mamlaka na jamii zimenyoshea kidole kushindwa kulinda uhai wa mtoto huyo. Lakini Dr. Nzunda alivyoacha alama zake, huyu ni aliyekuwa rasi wa Kilimanjaro ambaye amefariki juzi kwa ajali. Bakhresa, Mo, GSM wajitosa kuwekeza SGR. Bila shaka hii story pia jana tumetengeneza story na jana amezungumza hapa kwenye kipindi chetu Masanja Kungu Kadogosa kwamba akataja baadhi ya watu ambao tayari wameshaonyesha interest za kuingia kwenye mradi huu wa reli ya kisasa. Kwa hiyo wanatajwa hapo ikiwemo Said Salim Bakhresa, Mo, GSM ambao wako tayari kutoa huduma hiyo ya usafirishaji. Kwa bila shaka mambo yatakuwa mazuri muda si mrefu. Kamata kamata ya makahaba Dar es Salaam yadaiwa kukiuka haki ya faragha. Na naona pia wameenda mahakamani. Hatua kwa hatua kesi ya mauaji ya Milembe wa GGM na taarifa nyingine ziko hapo kemkem. Sasa tuangalie gazeti lingine baada ya gazeti la Mwananchi.
Kutoka Mwananchi tuangalie gazeti la Nipashe. Kubwa ni kuhusu mauaji mwenye ualbino, paroko na mganga na baba mbaroni wadaiwa kukutwa na viungo wakisaka mteja. Ndio taarifa kubwa hapa katika gazeti la Nipashe, hili likiendelea na uchunguzi ambao unafanyika
So, paroko msaidizi, lakini pia yuko baba yake mzazi, wote hawa wanatuhumiwa.
na mganga
Ni watu ambao kimsingi haikutegemewa ama haikutarajiwa kwamba watu wa aina hiyo watatuhumiwa kwa jambo kama hilo, lakini kwa sababu ni tuhuma, tuache vyombo vifanye uchunguzi ili sasa tuwe katika nafasi nzuri ya kuzungumza kuhusu hao wanaotajwa kuhusika.
kubaini ukweli. Na mbali na taarifa hiyo kubwa, Simbachawene asema kashfa zimezidi ardhi, washtakiwe kwa makosa jinai. Taarifa nyingine nasema viongozi wa mabunge duniani kukutana Zanzibar, na hii ni viongozi wa kamati ya umoja wa mabunge duniani. Job amwangukia kocha
Na wanaendelea tayari, vikao vinaendelea.
kule Zanzibar.
Yes, Zanzibar. Naam.
Naam, Samia atoa ndege msiba wa Ras Kilimanjaro. Mgambo waliotaka kukamata mifugo kijijini watimuliwa. Ramaphosa avuka mtihani, aapishwa urais awamu ya pili. Haya ndio taarifa hizo ambazo zipo katika gazeti la Nipashe. Tugeukie gazeti la Habari Leo. Kubwa, Padri matatani mauaji ya ualbino ndilo ambalo linaeleza hapo. Bila shaka ni paroko huyo msaidizi kama ambavyo imeelezwa.
Yes.
Alipia gharama za mganga 9 wakutwa na viungo vya mwili. Lakini Nape ataka wanahabari kuongoza mijadala kitaifa. Umoja wa Ulaya yatoa bilioni 11 kusaidia wajasiriamali. Daa ya kwama mvua kuendelea kunyesha leo ndilo ambalo limebainishwa na mamlaka ya hali ya hewa nchini. Walisema mvua hizi ambazo zinanyesha sio zile ambazo ni za msimu, kwa hivyo nje ya msimu.
Nje ya msimu. Kama tunafahamu, msimu wa mvua ni msimu wa masika ambao umeshapita. Sasa ni kipupwe. Kwa hiyo kuna hali ya baridi, lakini sasa mamlaka ya hali ya hewa inasema hii mvua imenyesha jana, itanyesha na leo pia. Lakini baada ya hapo sasa kipupwe kitaendelea kama kawaida.
Naam. Haya. Pamoja na taarifa hiyo, wafungwa na mahabusu kupewa vitambulisho vya taifa, wabunge washauri maeneo kukuza kasi ya uchumi. Dr. Mpango asema Ras Nzunda alikuwa mwadilifu.
Utumishi yajitosa utatuzi wa mgogoro wa ardhi, na mbaroni kwa kukutwa na lita 10 za mkojo chumbani. Haya ni taarifa hiyo katika gazeti hili la Habari Leo.
Haya bwana, sawa. Tuangalie ukurasa mwingine tuone kuna nini baada ya ukurasa huo wa gazeti la Habari Leo. Majira yanaandika paroko mbaroni tuhuma za mauaji mtoto mwenye ualbino. Kwa habari kubwa hii kweli kweli. Haya, sasa wana paroko kulikoni tena. Fumbo zito, vifo vya ajali, marasi wawili, wananchi washauriwa kujiunga na bima kujikinga na majanga. Mchakato wa uchaguzi ADC wazidi kushika kasi. Ili pia ziko taarifa nyingine ambazo zipata hapo, lakini baada ya gazeti la Majira tutazame Uhuru ambalo lenyewe linaandika tuhuma nzito za paroko mauaji mwenye ualbino zinahusisha tukio la mauaji ya mtoto Asimwe, adaiwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kumlipa gharama. Polisi wamshikilia, wamo wengine wanane akiwemo baba mzazi wa mtoto huyo ambaye naye pia anashikiliwa. TMA yafafanua kuhusu uwepo wa mvua na upepo. Ni serikali yawapa waathirika wa El Nino tani 1000 za mahindi. Maagizo ya makamu wa rais kwenye sekta ya afya pia yamewekwa hapo, na Rais Samia na Dr. Mpango wamlilia Ras Kilimanjaro.
Naam, ndilo gazeti ambalo tunakamilisha nalo kwa sasa.